OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu ambacho huwa tunajuzana na kukumbushana mambo mbalimbali. Ama leo tunazungumzia uhalali wa rasta ama kufuga nywele na kusokota kwa mwanaume na mwanamke. Ijulikane kwamba suala hili liliwekwa wazi na Imam Ibn Baz rahimahullah. Imam Ibn Baz anasema jambo kama hili lilikuwa linafanyika enzi za Waarabu kabla ya Uislamu, ikawa wanaume wanaziachia nywele zinakuwa kubwa, zinakuwa ndefu kiasi ambacho zinakuwa kubwa kwa hali ambayo sio ya kawaida, mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hakukemea kitendo kile cha watu kufuga nywele, ikawa ni jambo la kawaida, alimradi wakati wa kuoga iwe zinawekwa zinapata maji. Lakini ikionekana umefuga nywele, mtu mwingine anafuga nywele alafu wakati wa kuoga hatii maji kichwani, hili sasa linakuja kuwa sio zuri kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ufugaji uko aina mbili. Mtu mwingine anaweza kufuga nywele akaziachia tu zikawa za kawaida, na mwingine anafuga nywele alafu anazisokota zikawa rasta. Ni vitu viwili tofauti. Huyu anayefuga akazisokota ikawa ni rasta kiasi ambacho pia kunakuwa na masharti mengine kwamba anafuga nywele alafu anakuwa na masharti kwamba nyama hali au vitu fulani hafanyi. Hili sasa kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa Uislamu, hili limekatazwa kwa mwanaume kufuga nywele na akazisokota kiasi ambacho anakuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida. Akipita katika jamii anashangaza jamii, akija msikitini anashangaza, akiwa kwenye jambo fulani la kijamii anaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa sababu hata kule katika kauli ya Ibn Baz rahimahullah alisema kwamba unaweza kufuga nywele lakini isije ikashangaza watu wengine, kwamba umefuga nywele kia mazingira ambayo watu wakikuona na kuona ni mtu wa ajabu, watu wanakushangaa, hapo itakuwa sio vizuri au sio sheria. Lakini kama utafuga kwenye maeneo ambayo yanaendana na mazingira ya kufuga nywele, fala ba'sa bidhalik, sheria haiwezi kukuzuia. Lakini suala la kufuga nywele ukasokota zikawa ni rasta, ili sasa jambo lingine hili pia wanawachuoni wamekubaliana kwamba halipendezi katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu Muislamu unatakiwa uwe msafi. Sasa sina hakika sana kwa mtu ambaye anasokota nywele zikawa kubwa anaweza kuzingatia usafi kwa 100%, ikawa hakuna vijidudu ambavyo vinaweza kuleta uchafu katika nywele zake. Sasa yote kwa yote, wanawachuoni wamekubaliana kwamba kufuga nywele ukazisokota zikawa ni ndefu, hili haliko vizuri, halitakiwi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa makubaliano wa wanawachuoni. Ama kwa upande wa wanawake, mwanamke asili yake ni mtu wa kujipamba. Uislamu unaeleza hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amefafanua namna mwanamke anavyotakiwa kujipamba. Sasa miongoni mwa mapambo ya mwanamke ni pamoja na kuwa na nywele nyingi, akazisuka, akazipendezesha. Haya ni katika mapambo ya mwanamke. Kama nywele ni za asili za kwake yeye mwenyewe, akazifuga kiasi ambacho zikawa kama rasta, akazisokota, fala ba'sa bidhalik, hili halina tatizo kwa mwanamke, kwa sababu ni moja kati ya mapambo, alimradi azingatie mambo ya usafi. Sasa uharamu na ubaya kwa mwanamke kufuga nywele zikawa kubwa unakuja pindipo anapofuga nywele kiasi ambacho Hata wakati wa kuoga janaba, wa kuoga hedhi, wa kuoga nifasi, maji hayatii kichwani. Na hili ndio tatizo la dada zetu, mabinti zetu wengi, wakati wa kuoga wanakata shingo, kwa maana kwamba kichwani hawatii maji kwa kuhofia vile vitu vyao ambavyo wameviweka kichwani. Lakini kama ataviweka vitu ambavyo havitamziwia kuoga, akasuka hizo nywele, akafuga hizo nywele zikawa kubwa kiasi ambacho havitamziwia yeye kuoga maji, kutia maji kichwani, fala ba'sa bidhalik, haina tatizo. Lakini kama atafuga nywele akazisuka zikawa kubwa kiasi ambacho sheria za mapambo yake hazimruhusu yeye kutia maji, hapo kuna kuja na uharamu, kutakuwa na uharamu ndani yake. Lakini kama nywele nyingi amezisuka, amezitengeneza vizuri, ikawa wakati wa kuoga hakuna kipingamizi, anaoga bila tatizo lolote, mwanamke huyu anaruhusiwa kufuga nywele, kusuka zikawa mtindo wa rasta, fala ba'sa bidhalik. Kinachokatazwa ni mwanamke kutafuta nywele ambazo sio za asili akaziunganisha na nywele zake. Hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hata wanawachuoni wameshadidia kwamba halitakiwi kwa mwanamke wa Kiislamu kuchukua nywele ambazo sio rasmi, labda za mnyama au za kitu gani zilizotengenezwa, alafu akaziunganisha na nywele zake za asili ikawa kama ni sehemu ya mapambo. Hili limekatazwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Ama kama atabaki nazo na nywele zake za asili, lakini hata hivyo nywele zake za asili ikawa hazimziwie kuoga, ikawa anazitia maji, fala ba'sa bidhalika, halina tatizo. Nitoe wito kwa dada zangu, mabinti zangu, wale ambao wana mapambo kichwani, mapambo ambayo yanawaziwia kutia maji kichwani, wajue kwamba mpaka leo wanatembea na janaba, wanatembea na hedhi, wanatembea na nifasi, kwa sababu pambo lolote litakalomziwia mtoto wa kike ama mwanamke kutia maji kichwani, basi pambo hilo ni haramu. Sasa unakuta kwamba kina dada wengi wana tabia hiyo, wengi hawaogi, wengi hawatii maji kichwani, wanaishia mabegani tu, wanaishia shingoni tu, kichwani hawatii maji. Hili limekatazwa mutlaqan, yani moja kwa moja hili limekatazwa. Lakini kama halitawazuia wao kutia maji, ikawa wamesuka nywele zao wakazisokota kama rasta, lakini maadamu ni nywele zao za asili, fala ba'sa bidhalika, halina tatizo. Ama kwa upande wa wanaume kuzisokota nywele zikawa ndefu rasta, alafu akawa na masharti hawali nyama, hawafanyi hili, hili ni haramu moja kwa moja, halitakiwi. Kwa hiyo nitoa wito kwa kina dada na vijana wa kiume wa Kiislamu wazingatie sheria kwamba haya mambo mengine yanaweza kuleta madhara katika jamii, ukaonekana kwamba ni mtu wa ajabu, ukaonekana kwamba ni muhuni, ukaonekana ni mtu ambaye hupendezi katika jamii kwa sababu ya vitu ambavyo ni vidogo vidogo kama hivi. Kwa mfano mwanaume akasokota nywele akasuka rasta, hili pia linaleta taharuki katika jamii, wanajamii kuto kukutazama kwa jicho zuri, kukutafsiri tafsiri mbaya, kukudhania dhana mbaya kwamba labda we ni muhuni, we ni mtu wa ajabu, kumbe we sio muhuni na sio mtu wa ajabu, ila umeamua kujipendezesha. Sasa mapambo hayo yanaleta taharuki na picha mbaya katika jamii. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa Kiislamu, kama wanataka kufuga nywele ziwe za wastani ambazo wanaweza kuzichana zikakaa vizuri, au wakanyoa moja kwa moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ni ameruhusiwa mwanaume kunyoa nywele akazitoa zote au akazipunguza, kwa sababu hata watu wanapokwenda hija wengine wananyoa nywele zote, wengine wanapunguza. Lakini si hija tu, hata maeneo mengine ya nje ya hija, katika mazingira na maisha ya kawaida ya kila siku, basi unaruhusiwa kunyoa nywele zote ama kupunguza. Lakini kutengeneza nywele, kwa mfano kuna utamaduni wa vijana kunyoa kiduku. Hii imekuja hadithi rasmi inayomzuia kijana wa kiume na wa kike kunyoa kiduku, ni haramu. Kutengeneza mitindo ya ajabu ajabu katika nywele ni haramu. Sasa haya yote ni kumtaka kijana aishi katika mazingira yanayopendeza katika jamii ya Kiislamu, yanayopendeza katika jamii ya watu ambao wanajiheshimu, katika watu ambao wanapenda watu wenye adabu na nidhamu. Sasa ikionekana unatengeneza nywele zikawa za ajabu ajabu kiasi ambacho Hutazamiki kwa kunoga katika jamii ya watu ambao wanajielewa. Sasa kila mmoja azingatie kwamba baadhi ya mapambo yanapelekea kuwa haramu kwa sababu watu inakuwa hawamtazamii kunoga. Niwatakie maandalizi mema ya kuwa na nywele zinazotazamwa kwa kunoga, kwa kupendeza katika jamii, na tuachane na tabia ya kufuga rasta, hususan kwa vijana wa kiume, tusije tukaingia katika mambo ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u minhu alwada'i wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.